Stress TV.
Ebani, inakuwaje guys, kwa mara nyingine nitangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kwa mitambo ya kamera niko na mwanangu wa faida sana Maston OG au mwite Mr Professor. Ebana, siku ya leo sija kuacha kinyonge sana, nimeamua nikukumbushie enzi za shuleni. Niko na dada zangu kama unavyoona walivyopendeza. Unaweza kusema ni makajala wapa nyumbani kwetu, lakini ni kupendeza tu na pesa imechangia hadi waone kama walivyo hapo. Alafu pia unaambiwa wewe kama mtoto wa kiume ukiwa tayari una zaidi ya miaka 18 alafu bado unaishi na mama yako, huo ni uchumba tu. Unaweza kuchukua maneno hayo ukapiga lamination, yatakusaidia baadaye, afu utakuja kuniambia Mbavu Moya, shukrani sana. E bana, isichonge sana. Nianze na sister hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Mm.
Nakuona uko kwenye jezi ya shuleni dada.
Ndio, naenda shuleni.
Unaenda shuleni eh?
Mm.
Alafu mbona kama umeweka bleach hivi?
Tumeweka tu.
Au ndio ilikuwa kwa sababu ya sherehe ya mwaka mpya?
Hamna.
Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
La kwanza. Hivi moja kuongeza tatu ni ngapi?
Hawa unazoea kuchekesha.
Moja.
Subiri kwanza.
Njoo, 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 njoo basi, njoo. Moja kuongeza tatu ni moja kuongeza tatu ni nne.
Ni nne. Mm.
Ukweli kabisa.
Eh.
Okay bana, narudi kidogo, ngoja niende kwa masista nikawasalimie. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Ndio.
Wanakuitaga nani?
Mere.
Mea.
Mm.
Unaishi wapi?
Diwani.
Jiwani.
Mm.
Ndio nyumbani.
Ndio.
Jicha wajanja sana eh?
Eh.
Hivi ni timu gani ambayo waga unashabikia hapa nyumbani?
De.
Eh.
Mm.
Na kipigo chote uami hata kuja Bilombe unabakia de.
Ndi, hapana.
Okay. Okay, ebane, siku ya leo nakuona unaenda shuleni. Afu ukiangalia kichwani pia na wewe umeweka bridge. Cause shuleni pale wazingui ukiweka bridge.
Hamna.
Wanachukulia kawaida tu eh?
Mm.
Cause kwa mwanafunzi walisi kuweka hivi kawaida.
Ndio.
Lakini ukiwa mwanaume wanakufukuza shuleni.
Ndio.
Ulisema na wewe unasoma darasa la ngapi?
La pili.
Darasa la pili.
Mm.
Nikuulize kaswali kidogo.
Swali gani?
Okay. Hivi kati ya X na andazi unachagua nini?
X.
Unachagua X. Kwa nini usichague andazi?
Mm.
Na wewe bado mwanafunzi.
Nimependa X.
Ushagawahi kupenda?
Ndio.
Hebu angalia hawa jamaa kwanza kidogo. Ushagawahi kupenda?
Ndio.
Kitu gani ambacho ushawahi kukutana nacho kwenye mapenzi kikakuumiza sana?
Yaani mpaka niseme.
Niambie tu kidogo. Okay, tuachane na hayo basi ha. 5 5 kutoa 4 kuongeza 1 ni ngapi?
5 kutoa
4 kuongeza 1.
5 kutoa ile kuongeza 1. 5 kutoa ile sitakuwa kutoa 4.
Kwa jibu ni 4.
Ndio.
Uhakikishie basi jibu ni 4.
Ndio.
E bani, hapa ni TV yako janja No Stress TV. Nikusifanye kusubscribe, kushare, kulike na comment. Utakuwa umeishi kijanja na mimi sana. E bani, ni exclusive interview, niko na dada zangu wanafunzi hapa, tunabonga kidogo, tunapiga mastori tu ya kawaida ya shuleni eh, kama unavyoona. Naenda kwa sister hapa naye sister Ngwamriche. Sister, mambo vipi?
Po.
Uko sawa?
Ah.
Unakuitaga nani?
Yoze.
Jose.
Mm.
Unasoma darasa la ngapi?
La 7.
Darasa la 7.
Mm.
Da, hongera sana. Hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi sana wewe kama mwanafunzi kuweka bridge hiyo?
Niliweka tu.
Ni style ambayo unaikubali sana.
Mm.
Nyumbani pale mama haja kusumbua kwa sababu ya bridge.
Ay, hajanisumbua.
Achukulia kawaida tu.
Mm.
Maisha ya wasichana kawaida tu.
Ay, anachukulia poa.
Okay. Okay, dadangu unawe kama mwanafunzi na swali kidogo hapa naomba nikuulize au si upo tayari?
Mm.
Hivi mwanaume kwa Kifaransa anaitwaje?
Sijui.
Mwanamke?
Sijui.
I say, hii hapa bwana. Cheka na No Stress TV, ndio maana ikaitwa No Stress TV. Tunafanya usiishi na stress. Cause siku hizi afu unaambiwa kwamba Tanzania, nchi kama Tanzania hadi ufikie kwenye maamuzi ya kujinyonga, unakuwa ni umama tu, ukula nini na wewe au sio? Mwanamume kwa Kifaransa ujui, mwanamke kwa Kifaransa ujui. Okay, tuachane na basi. Inawezekana wewe ni mzuri kwenye mahesabu. 10 kuongeza 10 kutoa 5 ni ngapi?
Sijui.
Sasa ndo unasoma nini?
Sisomi.
Au somi?
Unapata tu shuleni kuspendi muda, mama sikuzingue kule nyumbani.
Eh.
Au sio? Kwa nini usiviache basi?
Sitaki kuacha.
Tofauti na masomo, ni fani gani ambayo waga unaipendelea sana?
Mapumziko.
Kwa hiyo ukiwa shuleni wewe, kipindi ambacho unapendaga sana ni mapumziko.
Eh.
Mbona kama Kitale, umekuwa Kitale?
Mm.
Hongera sana. Okay, labda kwenye maisha yako sasa ni kitu gani ambacho unapendaga?
Sijui.
Unafikiriaga hapo kwenye maisha baadaye uje kuwa mtu wa aina gani?
Kawaida tu.
Kawaida tu. Ukikuwa zako olewa au sio?
Ah, yote fresh.
Yote kawaida.
Ah.
E bana, nisichonge sana nisibonge sana, muda tulikuwa na mtangazaji wako naitwaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, na wajanja wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zen Family. Kwa mitambo ya kamera niko na Maston Oja, muite nani Mr Professor, nikiwa na mwanangu wa faida sana Mr Wiser Malaya Moko Moko. Hii hapa ni media yako janja mwanangu, ishi na No Stress TV, tembea na No Stress TV, talii na No Stress TV. Ukiwa na sisi mwanangu, autokaa uboeke, afu autojihisi kinyonge sana. Na salamu zangu za dhati zimwendee Mr. Tupac Kiparangoto ambaye anatuwezesha kila siku No Stress TV kung'aa kama unavyotuona, au sio? Video kuwa kali ni makali ya nani? Ya Mr. Tupac Kiparangoto pamoja na director Bilva wanasababisha No Stress TV izidi kwenda mbele sana. Alafu natoa salamu za dhati kwa mashabiki wote wa No Stress TV, na wapenda sana na wakubali sana. Tukutane next time. Ciao.
No Stress TV.